Tazama kila siku ya Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Na mtazamaji, habari ya wakati huu tena, mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa nasi ukitufuatilia, asante sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza kipindi hiki kuanzia saa 1 kamili asubuhi hadi kufika sasa ndani ya kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu kinachokujia na kukufikia mahali ulipo mtazamaji, kile ifikapo Jumapili kuanzia saa 12:30 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Lengo na dhumuni kubwa ni wewe kupata elimu ya mafundisho ya neno la Mungu kupitia watumishi mbalimbali ambao wameamua kujikita kufanya kazi ya Bwana, wakiwemo wachungaji na waimbaji. Langu jina utakuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, mwandaji wa kipindi hiki si mwingine ni mtumishi wako Emmanuel Makuliga, lakini pia mpiga picha ni Elisha Ndalo, na mrusha matangazo haya kwa uzuri kukufikia duniani kote. Huyu ni Vaneti Salvatore, fundi ni Andrew Omae. Na leo nimeweza kupata nafasi nzuri kabisa, nina furaha kubwa sana kuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili mahiri na mashuhuri katika tungo zake za nyimbo, lakini pia ni moja kati ya wahamasishaji kwa vijana wengi sana kutokana na namna jina lake linavyozidi kupaa kutoka katika kwaya ambayo inafanya vizuri sana na wafuatiliaji wengi kupitia mitandao ya kijamii, Neema Gospel Music, ambao na wenyewe pia wamekuwa na kasi sana katika maendeleo ya kufanya vizuri. Jina lake si geni sana kwa watu wengi, kwa wale ambao ni wapenzi na wadau wa karibu sana wanaofuatilia muziki wa Injili, na huyu si mwingine ni Herman Mchome. Herman Mchome leo tutakuwa naye hapa na kujua mengi zaidi kuhusiana na safari ya muziki wake hadi kufika hapa. Usisite kutufuatilia, lakini pia katika mitandao ya kijamii kule nako utatupata kwa kuandika habari Star TV na Tumsifu Mungu. Moja kwa moja unatupata tukiwa mubashara ama live kabisa kupitia runinga yako hii Star TV. Na sasa nipende kumkaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina za uzima kaka.
Safari yako, amen, amen. Naamini safari yako ilikuwa ni nzuri, Herman Mchome.
Naam. Ah, kwa kweli Mungu ni mwema.
Amen.
Mungu ni mwema sana ya.
Asante sana kwa kukubali kuwa nasi katika kipindi hiki na katika mahojiano haya maalum.
Naam. Amen.
Ni heshima kubwa sana wewe kuwa hapa na kuwa nasi katika televisheni hii kubwa ama studio hii kubwa kabisa hapa Tanzania, Star TV.
Naam, naam, naam. Yeah, kabisa, yes.
Ninaamini kazi ya Bwana inazidi kuendelea.
Kabisa kabisa tunaendelea.
Sawa kabisa, umekuja Mwanza hapa na mazingira ya Mwanza tayari umeyaona.
Mm. Yeah.
Ni mara yako ya kwanza ama tayari ushafanya ziara?
Mwanza hii ni mara ya pili kihuduma. Nilishawahi kuja mwaka jana na kwaya.
Ndio.
Tulikuja hapo AICT Makongoro.
Ndio.
So hii ni mara ya pili kuja sasa kihuduma. Sasa nimekuja kama mimi.
Kwa tayari una upepo mzoefu. Sawa kabisa, umekuwa maarufu sana kwa vijana ambao wanakufuatilia na umekuwa mfano.
Na
Umaarufu ni upanga unaokata pande zote mbili. Kuna wengine wanautafuta kwa nguvu, lakini pia kuna wengine wanaokimbia kwa moto.
yeah.
Je, kwako umaarufu umekuwa ni kama baraka au umezidi kuwa na maumivu zaidi?
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba nafasi ambayo Mungu amenipa kuniweka katika hiyo sehemu unayosema ya umaarufu, naweza kusema imekuwa baraka kwenye maisha yangu. Hakuna maumivu, ila imekuwa ni baraka. Sawa, kuna nyakati unaweza ukawa disappointed na vitu vidogo vidogo, lakini kwa asilimia kubwa ni baraka tu, ni baraka tele.
Imekuwa ni baraka tele.
Yeah.
Basi hebu tubariki kwa maombi kwa ufupi sana, alafu kisha tuendelee na kuangalia safari yako ya muziki.
Tunakushukuru Mungu kwa wema wako, tunakushukuru kwa asubuhi ya leo. Tazama tunapoenda kuanza kipindi hiki, tunakutanguliza wewe ukatuongoze mpaka tutakapokwenda kukamilisha. Katika jina lako takatifu tunaomba na kuamini, amen.
Amen, amen. Tuelekee sasa katika safari yako muziki. Huenda kuna wale wapenzi watazamaji na vijana wadogo kabisa wakiimba ule wimbo ni kurejeshe, lakini bado hawajajua Herman Mchome safari yake ilikuwaje hadi kufika hapo.
Yeah. Nikurejeshe.
Unaweza ukatueleza kwa ufupi sana kuhusu safari yako ya muziki wa Injili, Herman, kwa ufupi?
Yeah, safari ya muziki wa Injili kwa ufupi ni story ndefu kidogo ila nitaifupisha.
Ndio, ndio.
Ilianza mwaka 2013 ambapo Nilijiunga na kwaya ya vijana KKKT Kongowe Kibaha. Kipindi hicho nakumbuka nilikuwa mvivu sana kwenda kanisani.
Ndio.
Siku hiyo baba tulikuwa tumekaa pale, akasema huyu kijana, alikuja mwalimu wa kwaya, akasema tunamuomba huyu kijana, akasema mchukueni, hana chochote anachokifanya hapa nyumbani.
Ndio.
Ilikuwa ni kipindi cha likizo. So nikaanza hapo huduma, nikaanza kuimba kwaya, nikapata neema ya kurekodi nao album moja.
Ndio.
Ikaenda hivyo, nikawa nafanya hivyo. Ilipofika mwaka 2023 ndio mwaka ambao nilienda kujiunga na Neema Gospel. Na aliyenishawishi kujiunga na Neema Gospel alikuwa ni Mwalimu Masanja.
Ndio.
Yeah, so 2023 rasmi nikajiunga na Neema Gospel. Kuanzia hapo huduma ikaendelea.
Huduma ikiendelea. Na nini kiliweza kukuhamasisha kuanza kuimba na kutunga nyimbo za kumsifu Mungu?
Kama nilivyosema kwenye swala la kuimba, mimi tulikuwa tunaimba. Sisi namshukuru Mungu katika familia yetu, Mungu ametubariki, tunaimba. Sisi wote, sisi tuko watoto watano. Kaka yangu mimi na mdogo wangu wa kiume wote tunaimba na wote ni watunzi. Tulivyoanza kuimba kwaya, tulijikuta tu automatically Mungu anatutumia kutunga nyimbo za kwaya pale kipindi hicho.
Ndio.
Tukawa tunatunga na nyimbo zetu. Tusharekodi album nzima lakini haijawahi kutoka.
Haijawahi kutoka.
Yes, 2018 hivi tulirekodi.
Ndio.
Yes. So ilikuwa tu ni automatically, unajua upo kwenye kwaya unaimba nini hivyo, ghafla tu yani unaanza Mungu na mimi jaribu kutunga nyimbo hivyo hivyo. Yes, kwa hiyo tulijikuta tu Mungu ametubariki kipawa hicho.
Amewabariki kupata kile kipawa.
Yeah.
Labda kuna kitu ambacho kilikuwa kinawachochea unapotunga nyimbo zako mpya, nini ambacho kinakuwa kinakuchochea zaidi au hamasa ambayo unakuwa unaipata?
Mimi kwanza ukiniambia Ema nitungie wimbo au nikisema ngoja nitunge wimbo, sipatagi wimbo.
Ndio.
Yaani kabisa, yani ni ngumu. Hata nikipata waga nitausikiliza mara nyingi afu naweza nikaweka tu pembeni. Mara nyingi nyimbo waga Mungu ananipaga tu kwa wakati anaotaka yeye. Inaweza nikawa nipo hata kwenye gari, inaweza nikawa niko njiani, like kwa mfano wimbo Nikurejeshe, namna ulivyopatikana, tulikuwa tuko nyumbani, sikuwa na plan ya kutunga wimbo, lakini mimi kakaangu anafanya kinanda. So alikuwa ana play hiyo melody, alikuwa anapiga automatically tu hayo maneno ya nasikia kuitwa akaanza kuimba kichwani. Kwa hiyo naweza nikasema inspiration yangu ni Mungu mwenyewe anaachilia ujumbe ndani yangu.
Ndio.
Yes.
Anaachilia ujumbe ndani yako. Maana tumezoea wengine wakiwa wanatengeneza nyimbo wanakwambia nimeoteshwa ndoto.
Yes. Yeah. Zipo hizo moments zipo.
Ndivyo, ndio.
Yes. Mimi nishawahi kuwa nimelala, nimeamka asubuhi na wimbo, naimba wimbo ambao siufahamu.
Ndio.
Na waga nikiamkaga naimba wimbo lazima ni record. Kwa sababu ninaweza nikatoka hapa afu nikasahau.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna nyimbo Yesu unaweza ukawa unaamka unauimba. Kwa hiyo kama sio kuoteshwa huko sijui ni nini tena.
Sawa. Je, kuna kama we ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na imani, kuna changamoto kubwa ambayo umewahi kukutana nayo na uliwezaje sasa kuitatua ile changamoto katika mazingira ambayo yalikuwa ni hatari?
Mimi namshukuru Mungu katika safari yangu ya muziki, mbali na changamoto za huko nyuma, kuhustle, like kutafuta nafasi hivyo, sijawahi kukutana na changamoto direct ikanikuta kwa wakati huo. Ila unaweza kukuta nilikutana na changamoto afu mimi sijui, afu Mungu akanishindia, afu baadaye nakuja kuambia unajua kulikuwa kuna hiki na hiki na hiki.
Ndio. Kulikuwa na hiki na hiki kimetokea, ndio.
Unaona, kweli. Like nikupe mfano.
Ndio.
Yes, wakati nafundisha wimbo Nikurejeshe Neema Gospel, mimi kwa wakati huo nilikuwa sifahamu chochote, lakini wimbo umekuja kutoka, ndio Mwalimu Masanja ananiambia hivi, unajua wimbo Nikurejeshe ulikataliwa?
Je, haukupata hamasa yote ya kuwafahamu waliokataa ule wimbo?
Hapana. Afu lakini akasema unajua wimbo ulikataliwa, nikasema mimi sifahamu.
Ndio.
Akanipa the story kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini baadaye sasa wao wenyewe akasema kwa kweli kweli vitu vya Mungu wakati mwingine waga vinakuja havieleweki, alafu wakati ule hauelewi, inaenda unasema sasa utaelewa.
Hapo lazima utaelewa.
Yes.
Kupitia changamoto hizo na kujua wimbo ule ulikataliwa na kuwa wimbo mkubwa sana Afrika Mashariki na duniani kote, kuna mafanikio yote ambayo unajivunia katika huduma yako hadi sasa?
Kama hapa kuwa hapa ni mafanikio makubwa sana.
Kuwa hapa state. Ndio.
Yes, mimi katika tunajua waimbaji wengi ambao tunachipukia, tunatamani hizi nafasi, tunatamani kukutana na watu ambao Mungu, yani tunatamani kukutana na watu ambao tayari wameshapata nafasi.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo hata nafasi hii ambayo nimeipata ni moja kati ya mafanikio ya huduma yangu. Kuja Mwanza ni moja kati ya nafasi ya mafanikio ya Nikurejeshe.
Nikurejeshe. Sawa.
Yes.
Kwa maoni yako ya muziki, kwa maoni yako kupitia muziki wa Injili, unaweza kuchangiaje katika malezi ya kiroho na maadili katika jamii, muziki huo tunaofanya?
Muziki wa Injili. Muziki wa Injili ni naweza nikasema 100% ni tiba.
Yeah. Ndio.
Mimi ninapokea shuhuda nyingi sana kwa watu ambao sio Wakristo kwa sababu ya wimbo Nikurejeshe.
Ndio.
Na wimbo Nikurejeshe ni muziki wa injili.
Ndio.
Kuna mtu anaweza kukupa ushuhuda wake, anakwambia mimi nikienda kanisani mtumishi akihubiri naweza nisielewe, lakini ikiimba kwaya au ikiimba praise au nikisikia wimbo ninapona kuliko hata mahubiri. Kwa sababu wimbo ni muziki wa injili, ni mahubiri tosha.
Ndio, ndio.
Yaani ni mahubiri, sema tunayafikisha kwa njia ya nini? Ya kuimba. Kwa hiyo muziki wa injili una manufaa sana katika jamii na tuna shuhuda nyingi ambazo watu wanabarikiwa, wanapona kupitia muziki wa injili.
Ndio. Kupitia muziki wa injili.
Yes.
Nimekuona ukisimama kwenye majukwaa mengi sana ukiwa unaimba live performance na live recorded.
Yeah. Yeah.
Unaua unajisikiaje pale unapokuwa unaimba huu wimbo Nikurejeshe ndani yako?
Mimi kwanza kila siku wimbo Nikurejeshe unani surprise.
Ndio.
Yaani kwanza ukiangalia ni wimbo ambao umetoka muda mrefu. Sasa hivi tunakaribia almost miaka miwili. Lakini kila ninaposimama stejini kuimba kwenye madhabahu, mapokezi ya watu ni kama wimbo mpya.
Ndio.
Kwa hiyo ni wimbo ambao mimi mwenyewe huwa unanihudumia kila ninapouimba. Yaani unanihudumia kila ninapoimba, lakini pia unanipa challenge kwamba nina deni kwa Mungu, lakini nina deni na kwa watu wengine.
Unakupa hamasa zaidi.
Kwamba yes.
Sawa, una deni kwa Mungu na kwa watu wengine pia. Ukiwa kama kiongozi na mhamasishaji kupitia muziki, je, una ujumbe gani kwa vijana wanaotamani sasa kuwa kama Herman Mchome na kuanza kutoa huduma hii ya uimbaji?
Yeah. Kwanza mtu anayetamani kuwa kama Herman Mchome
Kuna wengine wanasema mimi natamani niwe kama mama, wengine wanamwambia baba. Ndio. Yeah.
asitamani kuwa kama Herman Mchome, ila atamani kuwa yeye bora zaidi.
Ndio. Ndio.
Mimi nakumbuka katika kukua kwangu nimejifunza kwa waimbaji wengi sana. Lakini katika safari Mungu alinipa nafasi ya kujitafuta mimi, nikajipata.
Ndio.
Yes.
Ukajipata binafsi, ndio.
Kwa hiyo ningesema ninatamani kuwa kama fulani, maanake ningeweza kuishi maono ya mtu mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza waamini katika kile ambacho Mungu amekiweka ndani yao, lakini kwa wakati sahihi, muda sahihi, akikutana na watu sahihi, mambo yatakuwa sawa.
Mambo yanakuwa sawa.
Yes.
Ni tunaweza kutarajia nini kutoka kwako sasa kwa kupitia matamasha mbalimbali ambayo unayafanya? Je, kuna miradi au matamasha yoyote ambayo umeweza kuiandaa makubwa zaidi kupitia wimbo Nikurejeshe, au kuna wimbo wote ambao tutarajia na wenyewe pia utakuwa ni mkubwa kuliko huu?
Sasa kwenye kusema wimbo, kutarajia wimbo mkubwa ni mipango ya Mungu.
Ndio. Sawa.
Yaani huwezi ukawa na uhakika kwamba ila tunaamini kwamba Mungu atatupa wimbo mwingine ambao utakuwa ni mzuri, utagusa maisha ya watu.
Ndio. Ndio.
Kuhusiana na program au project, yes.
Miradi ya matamasha.
Tuombeane uzima, mipango ni mingi, mambo ni mengi sana. Lakini kwa ufupi tu labda naweza nikasema kwa mwaka huu Neema Gospel pia wana live recording nyingine.
Ndio.
Itafanyika Novemba.
Itakuwa sehemu gani?
Bado haijawa announced officially, lakini watarajie tena mambo mazuri sana.
Ndio. Ndio.
Nyimbo nyingi sana zitaimbwa.
Amen, amen. Amen, amen.
Yes.
Za kutosha.
Za kutosha.
Mimi nimefurahi kuwa na wewe hapa, lakini kabla ya yote moyo wangu bado hujaridhika na sidhani kwa mtazamaji kama naye pia ameridhika. Tunahitaji tusikie sauti yako ya kapela. Japo kwa ufupi sana ukiimba kale ka chorus.
Okay. Okay.
Maana ukiwa pale huwa kuna uamsho fulani na kuona unaupata.
Okay.
Ndio.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa.
Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia oh, anasema yaliyoibiwa,
Leo saa 8 mchana inaitwa Point of Victory, imeandaliwa na The House of Worship.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya tutakuwa pale kumsifu na kumwabudu Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo watu waje, Kwa wingi sana.
Waje kwa wingi.
Yes.
Sawa, na mtazamaji usikose pale ambapo amepataja Herman Mchome na atakuwepo na atafanya makubwa zaidi zaidi ya yale ambayo anafanya kupitia wimbo wa Nikurejeshe. Ngoja tupate taarifa zaidi zingine kutoka sasa kupitia tamasha hilo na tujue na namna gani watu wataweza kushiriki, maana tuko na wadau wa karibu ambao wanaweza kutueleza zaidi, naye pia atasogea hapa. Na hapo ndipo utakuwa ni mwisho wa kuzungumza na Herman Mchome hapa Star TV katika studio zetu, na Mungu akubariki sana kwa huduma yako ambayo unaitoa.
Amen. Amen.
Tukuhitaji na imani utakaribia tena.
Amen. Amen. Pamesha kuwa nyumbani hapa.
Pamesha kuwa nyumbani.
Yeah.
Sawa kabisa. Ningependa nimkaribishe sasa sana kumfahamu zaidi yule ambaye ataenda kuzungumza kuhusiana na tamasha hili The Point of Victory. Karibu sana. Wewe ndiye mwenyeji na Herman Mchome kama namna jinsi alivyozungumza, yeye ni mgeni hapa na wewe ndiye mwenyeji na tamasha hilo umeweza kuliandaa, na pia tumeona posta nyingi zimeweza kusambaa kupitia mitandao ya kijamii. Hebu tueleze kwa ufupi sana, mtu anawezaje kufika pale kwenye tukio hilo na anaweza pia kuchangia kwa kiasi gani ili kuweza kuhakikisha kazi ya Bwana inazidi kuendelea?
Asante sana. Point of Victory leo saa 8 mchana itafanyika katika ukumbi wa Nyanza Corporation Union ambao upo mjini kati.
Ndio.
Kwa watu ambao labda wanatoka Buhongwa, Nyegezi, wakishukia kituo cha Posta mbele baada ya roundabout ya Samaki Samaki pale, mkono wa kushoto wa kulia watakutana na huo ukumbi karibu na opposite na CRDB.
Sawa.
Lakini pia kwa watu ambao wanatoka airport vivyo hivyo wanaweza wakashukia Kemondo, pale tu ni opposite na ukumbi wa Nyanza Corporation Union.
Ndio.
Lakini pia ibada hii tumeiandaa tukiamini kwamba ni Mungu anatushindia. Tumepitia changamoto nyingi, tumepitia mambo mengi, lakini Mungu amekuwa akituvusha. Kwa hiyo ni ibada ya kumshukuru Mungu, lakini vile vile kuminulia Mungu vyombo vya sifa.
Ndio.
Kwa hiyo mtazamaji anaweza kuja aje na sadaka yake, ili tunapokwenda kumaliza ibada hii tununue vyombo ambavyo vitakwenda kumtukuza Mungu na kuwafikia Watanzania wengi zaidi na dunia kwa ujumla.
Sawa. Tungependa kufahamu jina lako, unaitwa nani pia?
Ninaitwa Esther Mlemia.
Unaitwa Esther Mlemia.
Mlemia. Yes.
Na mimi pia nitaweza kukaribia pale.
Karibu sana, karibu sana.
Na asante sana. Na mtazamaji, na hapo ndipo tumefikia ukingoni katika kipindi hiki na katika mahojiano haya maalum tulikuwa na Herman Mchome, lakini pia tumekuwa na dada yetu hapa ametueleza kwa undani zaidi, bila kusahau kutoa pongezi kwa mashabiki na wadau wa karibu sana ambao wanaendelea kufuatilia kipindi hiki kila ifikapo Jumapili kuanzia saa 12:30 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Pia waweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kule kwa kuandika Habari Star TV ama Tumsifu Mungu, nako tuko mubashara kabisa na matangazo haya. Na kwa sasa tunaenda mapumziko kidogo, tutarejea tena kwa muda mchache katika sehemu nyingine, na bila kusahau crew nzima ambao wameandaa kipindi hiki na kufanya matangazo haya kufika hewani, mrusha matangazo, mtayarishaji na mpiga picha na mwandaji wa kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Langu jina ni Andrea Amos Masanja. Tunaenda mapumziko na kisha tutarejea tena, usibanduke, bakia hapo hapo.